So now tukarudishana nyuma kidogo miezi kadhaa iliyopita mpaka pale tunapokutana na Big Boss ya kwake Clam Vevo. So kuna mwana huyo hapa akisema tuiangazie Big Boss sehemu ya pili, namna ambavyo mwana alikuwa amezingua fulani hivi. So kosa ambalo niliona la kwanza ni hapo kwa huyo bidada ambaye anaonekana ana mimba zeni yuko na watu wawili au wanamweskoti aende hospitali kwenda kufuata huduma za msaada wa haraka haraka. So ukitazama hiyo mimba bwana na level aliyofikia Clam Vevo, so kutoa mimba ya design hiyo hapo. Unaona kuna namna ambavyo hawakuitengeneza mimba ikae uhalisia. Mtu wao wa makeup kuna namna ambavyo walikuwa wamezingua hiyo mimba. Ukiangalia inaonyesha kabisa makona kona, is like ni nguo tu mtu amezibananisha bananisha then wakamweka tumboni. Hata ukiangalia move yake hilo tumbo na mwili wa huyo dada akiwa anacheza cheza vile, unaona kabisa tumbo linajitegemea then na mwili wa yule bidada unajitegemea. So kihapo wakawa wamefeli. Kosa lingine ambalo naona kama walitudanganya ni pale ambapo yule bidada anaenda kwa Clam Vevo, anakutana pale na Clam Vevo getini kwa Clam Vevo, then anakuja anamwambia mchawi mkuu kwamba Clam Vevo hana kivuli, lakini ukiangalia pale ile scenario ilivyokuwa imekaa, Clam Vevo anaonekana na yeye alikuwa kimvulini. So huwezi kuona kimvuli kwa mtu ambaye yupo kimvulini, yani hakuna source yoyote ya light ambayo inamulika then tupate kimvuli. Then hata sehemu ambapo alikuja alikaa kwenye mwanga, yani ile muda anaingia ndani anamwacha yule bidada anaenda kumchukulia maji, utaona hapo kivuli kilionekana. Then yule bidada yeye alikuwa anashangaa kama kivuli hakionekani. So mtaniambia labda bidada huyo ni mchawi, lakini ninachokijua mimi ni kwamba wanachokiona wao wachawi is what sisi tuna be supposed to see. So utaona kama kuna sehemu hivi alikuwa anataka aende akamchote nyayo, kipande ambacho kinafuata, kipande cha tatu, alivyotoka Clam Vevo alitoka then ya kuonekana miguu. Ile kitu ndio ilibidi na sisi tuone vile, kama ni wenyewe wanaona kwa jicho la uchawi, na sisi tuone vile vile kama ambavyo wao wanaona. So maana wenyewe wanafanya hizi kazi kwa ajili ya sisi ya audience. Hapo nikaona pia wametudanganya. Na pia kuna sehemu tena anakwambia wale wachawi mkuu na Mwakatobe walivyoenda kumwangalia na wenyewe tena wakaona hana kivuli, lakini mimi nilikiona kivuli na kivuli kilikuwa cha kawaida, wenyewe wanasema kivuli cha mtu aliyekufa. So I don't know, huenda labda ni kwenye itikadi zao na uchawi wao, lakini for sure hapo kama Clam Vevo alikuwa ametupiga bwana. Mimi naitwa Gamacha Mbe Akili, kwa ambaye umenifollow mwanangu umetisha, kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo then na ukawa umeua sana.